Phina, tunafahamu ya kwamba una tamasha, lakini tupe updates mpaka sasa hivi mikakati ikoje?
Mambo yako vizuri kabisa, mipango iko vizuri. Mpaka sasa nadhani kwamba mambo yako moto. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha watu waje kwa wingi katika tamasha hilo ambalo tutakwenda kufanya tarehe 13 mwezi wa 9 ambaye ni Jumapili ijayo kuanzia saa 7 mchana. Yeah.
Sawa, labda ni mfumo gani ambao umetumia katika kuhakikisha kwamba unaalika na kwa waimbaji ambao watakuwepo waimbaji gani?
Okay. Waimbaji watakaye kuwepo wako wengi, lakini siwezi kuwataja wote. Nitaje tu baadhi. Tutakuwa na Anne Ani, tutakuwa na Afsa Kazinja, tutakuwa na Violet Daniel, tutakuwa na Daniel Singo, bila kumsahau Babu Star na wengine wengi watakuwepo.
Okay, sawa, umetuficha kidogo kuhusiana na mgeni rasmi wa tamasha hilo, lakini tuambie mfumo mzima utakuwaje wa tamasha hili la Umwema ambao ni mahususi kwa ajili ya kuweza kuzindua albamu yako.
Mpaka sasa siwezi nikakwambia mgeni rasmi ni nani, lakini wageni wote watakaye kuja, hao wote ni wageni rasmi. Sina mtu ambaye nimemteua, wote watakaye kuja ni wageni rasmi. Yeah.
Sawa, tuzungumze na huyu mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi anatamani kuweza kufika katika tamasha hili la Umwema ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika kwa Mchungaji Zakaria. Ni kwa jinsi gani anaweza kufika?
Wanayotokea mjini, unapanda aisi zinazoenda Kisongo, nadhani kutoka mjini mpaka Kisongo shilingi 500, unashuka stendi Kisongo. Nadhani ukishafika pale utakutana na watu, kuna watu watakuwa wamevaa t-shirt za Umwema, nadhani watakuwa wanawaelekeza watu mahali kanisa lilipo. Nadhani ukishafika hapo stendi, kanisa sio mbali sana, utakuwa umeshafika.
Sawa, baada ya tamasha hili la Umwema, labda pengine katika usambazaji wa hii albamu yako, unatarajiwa kuweza kusambazaje albamu yako ili kuweza kufikia watu wengi zaidi?
Kwa sasa nyimbo ziko YouTube, watazipata YouTube, lakini nadhani kwamba kwa baadaye nitawaambia sehemu zingine za kupata nyimbo, lakini sana sana YouTube tayari nyimbo.